Mungu akikufurahia anakutunzia nguvu za mwili. Ndio maana watu wote wanaompendeza Mungu hawazeeki haraka. Watafute kama wao wanazeeka. Ukiona unazeeka haraka ni kama unataka ufe haraka. Kinachokuwaisha kwenye shimo ni kuzeeka. Unaweza usife kwa ugonjwa ukafa kwa uzee. Sasa kama Mungu anakufurahia, moja ya kitu anachokutunzia ni miaka yako. Kwa hiyo Mungu alimtunzia Joshua na Kalebu miaka. Ni watu wenye umri mkubwa, lakini ukiwaangalia utafikiri vijana. Lakini kuna vijana wengine ukiwaangalia utafikiri ni mzee wa miaka 70. Mungu akikufurahia analinda afya yako na kuiweka kwenye hali ambayo hutaingia kwenye uzee haraka. Wewe kama hutaki kuzeeka, tafuta kumpendeza Mungu. Kama unataka kuzeeka, mkorofishe tu. Siku zako zitakimbia sana. Si unajua wakati wanadamu walivyoendelea kukosea, ndivyo Mungu alivyopunguza miaka yao. Miaka ya wanadamu wa kwanza walikuwa miaka 900, 900 na kitu. Mwingine aliishi mpaka 969. Wewe miaka 969 mpaka sasa hivi watu wanaishi miaka 70. Imepunguza miaka mingi sana. Kwa sababu unajua kwa kadri unavyoishi miaka mingi ukiwa mwovu, ndivyo unavyozidi kumkera Mungu. Ukimfurahisha Mungu na asema, ili niendelee kumfurahia akiwa kule duniani, wacha nimuongezee miaka.